Niaje niaje, ni mwendelezo wa ripoti za AYO TV pamoja na MillardAyo.com kutokea hapa kisiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Bana, bila shaka unapozungumzia Zanzibar kwenye tasnia ya burudani hutaacha kabisa kabisa kuongelea baadhi ya matamasha maarufu Afrika na Tanzania kwa ujumla. Sasa leo nakusogezea mambo manne ya kufahamu kutoka kwenye tamasha la Zanzibar Film Festival, tamasha ambalo limekuwa likifanyika Zanzibar kila mwaka, lakini kwa mwaka 2020 tamasha la Zanzibar Film Festival ulilikosa. So the good news kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuona tamasha la Zanzibar Film Festival kwa 2021, CEO kutokea ZIFF Bwana Professor Martin amezungumza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari. AYO TV pamoja na MillardAyo.com kupitia kwenye kitengo cha ENT Entertainment tunakusogezea mambo manne ya kufahamu kutoka kwenye tamasha la Zanzibar Film Festival. Na hapa Bwana Martin anazungumzia jinsi gani Tanzania ilivyong'ara kwenye upokeaji wa filamu na tatizo kubwa la Watanzania kwenye masuala ya filamu.
Kwamba filamu za Kitanzania ambazo zimeletwa katika tamasha zilikuwa nyingi sana. Katika hizo 247 karibu nusu zilikuwa za Kitanzania. Kwa hiyo kwanza tunawasifu watengenezaji wa filamu wa Kitanzania ambao wameitikia mwito wa ZIFF. Kwa kawaida tunapata filamu zisizozidi 40, 30, 50 zikifika mpaka unashangaa kwamba hii imekuwaje leo, lakini mwaka huu zimezidi zaidi ya 50. Ugonjwa wa Tanzania ni viwango. Tumepata filamu nyingi sana, lakini filamu tulizochagua hazikuzidi filamu 16. Lakini hizo ndio filamu nyingi kuliko zote zilizopata kuonyeshwa hapa ZIFF kutoka Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu tumeweka rekodi tena. Mwaka huu tutaonyesha filamu za Kitanzania 16. Na hizo tumezigawa katika makundi kama kawaida. Kuna filamu ndefu za fiction, kuna filamu ndefu za documentary na kuna filamu fupi, na zimechanganyika fupi pamoja na animation.
Okay, so kama unavyofahamu dunia sasa wanawake wako mbele kwenye mambo mengi, na hapa CEO anagusia jinsi gani wanawake wanavyotakiwa wawe kwenye kutayarisha filamu.
Tutawaleta wanawake wawili wa kutoka Ulaya, watakuja kuungana na wanawake wawili kutoka Afrika ambao watafundisha waigizaji wa kike. Wanawafundisha waigizaji wa kike kuigiza, lakini nia kuu ni kuwafundisha wanawake waigizaji pamoja na watengenezaji sinema kwamba kuna mtazamo wa kike. Filamu kwa kawaida duniani tunatazama filamu kwa mtazamo wa kiume. Wote tunatazama, mpaka wanawake wakiangalia wanaangalia kwa jicho la wanaume. Utaona mwanamke katika nani anaonyeshwa kwa sura ya kike, ya kiume, anaonyeshwa jinsi. Mara zote ukimwangalia mwanamke lazima ataonyeshwa kwenye maumbile yake. Ukimwona mwanamke anaoga basi lazima aonyeshe mguu wake umetolewa nje. Ukiuliza hivi mwanamke, mtazamaji akimwona yule mwanamke mwingine kainua mguu anaona namna gani? Picha aliyopewa ni picha ya mwanamume kumwangalia mwanamke. Sasa tunataka tujaribu kuwafanya watengenezaji wa filamu wa kike watuonyeshe filamu ambazo wanazitazama kwa jicho la kike, na wafundishe watengenezaji filamu wanawake sio kutengeneza filamu kwa kutazama kwa jicho la kiume, kwa sababu hilo ndio ambalo tunalo siku zote.
In case ufahamu dhamira hasa tamasha la ZIFF, na hii ni maana halisi kama Profesa Martin anavyotueleza.
Tamasha letu nia yake ni kukuza sanaa ya filamu, lakini sanaa kwa ujumla, utamaduni hasa ndio kitu ambacho tunakizungumzia wakati wote. Kwa hiyo kazi ya tamasha la nchi za jahazi ni kukuza utamaduni wa Mswahili. Mswahili kwa maana ya kwamba yule ambaye amekuwa kwa miaka zaidi ya 1000 amekuwa anawasiliana na nchi nyingine tofauti kwa kutumia hiki chombo kinaitwa jahazi. Kwa hiyo mahusiano makubwa ambayo yamekuwepo kwa miaka mirefu mingi sana kati ya Zanzibar na nchi nyingine zote za Afrika kwa upande wa nyuma ya Zanzibar na kwa nchi za mbele ambazo ni nchi karibu na ambazo zinazunguka bahari ya Hindi, ni nchi ambazo Zanzibar zimekuwa na urafiki wa muda mrefu sana, na ndio maana tumeita tamasha ni tamasha la nchi za jahazi. Tumefanya tamasha litakuwa lina aina mbili. Litakuwa tamasha linaonekana hapa Stone Town na vile vile katika vijiji huko, vijiji Tofauti katika wilaya tofauti za hapa Unguja na vile vile Pemba, watu wataweza kutazama filamu zitakazokuwa zinaonyeshwa katika majukwaa ya internet ya mtandaoni. Kwa hiyo japo kwamba tamasha tumeliona kwamba litakuwa dogo, lakini kwa upande fulani tunadhani litakuwa kubwa zaidi hata kuliko tulivyokuwa tumezoea. Tamasha hili limeitikia mwito wa serikali la kulifanya ni tamasha linalohusiana zaidi na tunasema heritage au urithi. Na ndio maana tumeona kwamba dhamira kuu ya tamasha letu ni huu urithi huu ni wetu sote. Maana yake ni kwamba juu ya kwamba sisi tunaulinda urithi huu wa Zanzibar ambao sisi wetu ni wetu na tunauenzi, lakini vile vile tunakubali kwamba huu ni urithi ambao unapendwa na watu wote duniani, na ndio maana Zanzibar au Stone Town inajulikana kama ni urithi wa kimataifa. Kwa hiyo tumekubali kwamba tuna kazi moja kubwa, kazi tulionayo ni kuulinda huu urithi kwa ajili ya jamii ya kimataifa.
Tunafahamu ya kwamba ZIFF inakuwa na mambo mengi kwenye uonyeshaji wa filamu, na hapa Bwana Martin anaelezea utaratibu wa uonyeshaji filamu kwa mwaka huu 2021.
Kwa kawaida filamu zinaonyeshwa katika mahoteli, katika vyumba tofauti. Mwaka huu tutaonyesha katika Ngome Kongwe kwa upande wa Old Fort pale Amphitheater, na vile vile tutaonyesha filamu kwa upande wa Mambo Club, lakini vile vile tutaonyesha filamu sehemu nyingine wakati wa usiku, na itakuwa ni hapa nje Marumaru. Kama mnavyofahamu, Marumaru kuna uwanja mkubwa sana ambao umetengenezwa maalum kwa ajili ya watu kujumuika, na tumeona itakuwa nafasi nzuri sana kwa watu wanaotaka kuangalia filamu kuja kuangalia hapa filamu za aina fulani fulani. Kwa hiyo tutazipanga filamu ili kuhakikisha kwamba hatuna haja ya kuonyesha filamu wakati wa mchana. Filamu zote zitaonyeshwa wakati wa usiku. Itatupunguzia swala la kuhangaika kuanza kupanga vyumba vya hoteli na nini. Na vile vile hiyo imetokana na kufahamu kwamba kuna huu ugonjwa ambao bado upo, tusiseme kwamba umeondoka. Kwa hiyo badala ya kujitia katika vyumba kama hivi tukaanza kunusana karibu karibu, watu watakaa katika uwanja mkubwa zaidi ambapo hali ya hewa itakuwa inaruhusu watu kukaa karibu bila ya kuanza kuumizana. Kwa hiyo safari hii tumelifungua tamasha letu kwa watu kuja kukaa nje na kuangalia filamu zetu, hasa tukikumbuka kwamba kusema kweli ile amphitheater pale ni sehemu ni jukwaa ambalo duniani hakuna. Watu wote wanaokuja kutazama, wanakuja ZIFF wakiangalia filamu katika jukwaa lile, wanasifia uzuri wake, wanasifia ufundi tunaonao wa kuonyesha filamu ambazo zinavutia na kwa utaalamu unaotakika.
Okay, hao ilikuwa ni mambo manne kutoka kwenye tamasha la Zanzibar Film Festival kwa mwaka 2021. Tutahakikisha kwamba AYO TV pamoja na MillardAyo.com kupitia kitengo cha ENT Entertainment hautapitwa na chochote kwa upande wa entertainment, zile exclusive interviews na mambo mengine mengine kibao. Kutokea hapa visiwani Zanzibar, mimi naitwa Said, unaweza kuniita Diswaga.